Katika taarifa ya kwanza ile kwenye Zilizala Viwanjani ni kwamba wale wanariadha waliotia fora na kushamiri katika mashindano ya riadha chipukizi yaliyokamilika siku zilizopita katika uwanja wa Kasarani hapa Nairobi hii leo walitunukiwa na kutuzwa na Rais Uhuru Kenyatta katika hafla ambayo iliandaliwa Ikulu. Mwanahabari mwenza Moses Wahisi alikuwa katika hafla hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Baada ya kung'aa katika awamu ya mwaka huu kwenye kipute cha ubingwa wa wanariadha wasiozidi miaka 18, Rais Uhuru Kenyatta amewatuza wanariadha hao 42 pamoja na maafisa 32 wa timu hiyo na kitita cha 100,000 kila mmoja. Isitoshe, timu hiyo itaanza mapumziko rasmi ya siku 4 jijini Mombasa ambayo tayari yamegharamiwa.
Really, right now, I believe that Kenya now should be talking about hosting not just the juniors, but also hosting a major IAAF meet on the African continent.
Wakati wa mashindano hayo, zaidi ya mashabiki 50,000 walijitokeza kushabikia kikosi cha Kenya katika uwanja wa Kasarani, huku Kenya ikimaliza katika nafasi ya 4 kwenye jedwali ya medali, huku ikiwa imezoa dhahabu 4, fedha 7 na shaba 4.
The turnout of Kenyans coming to witness and to watch, I think tells you in and of itself how Kenyans feel about you and what you did for our country. Yeah? So to me, it is not the winning. To me, it is the participation. To me, it is the ability to show that Kenya can actually host an event like this.
Most of them registered good personal time. There were some who even had personal best time. There was no doping at all. They are clean, and we encourage them to remain clean.
Shamra shamra ikawajaa wanariadha hao chipukizi pamoja na Rais Uhuru Kenyatta ambaye alipokezwa bendera iliyopeperushwa na maguji hao. Baada ya mashindano ya chipukizi, sasa macho yataangazia matokeo ya kikosi chenye uzoefu ambacho kitawakilisha Kenya katika awamu ya ubingwa wa dunia kule London. Moses Wahisi, KTN Michezo.